Mwaka huu nakwambia Simba hii si ya kuifunga Yanga. Simba hii ni ya kuchukua kombe. Huu ni ubaya ubwela part 2. Tunaposema Simba nguvu moja tunamaanisha hivyo kaka. Kaka, kikosi cha Simba huwezi kufananisha na kikosi chochote. Wenzetu wale wana kikosi chao kina thamani cha B100, lakini ukija kuangalia wanakaa katika kibanda.
Bana.
Usiseme Deruk, unavolisema jina lake livute Deruk.
Okay.
Huyo ni mchezaji wa kimataifa kaka. Ukizungumzia Deruk hakuna beki yoyote sasa hivi Tanzania utakayemweka sana Deruk. Yule mchezaji anakuhesabia hatua. Wewe njoo na spidi zako, kimbia kama ngili, ila Deruk lazima tu kwake uende wewe mpira.
Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni mara baada ya kutamatika kati ya game kali sana kati ya Simba dhidi ya Gor Mahia. Niko na mashabiki hapa, sikia kelele lao basi. Mashabiki. Wako tayari kuweza kuizungumzia klabu yao jinsi walivyoiona katika tamasha hili la siku ya Simba, namna ambavyo kikosi chao kilivyopendekezwa, kilivyoonyesha performance yao, lakini tamasha zima kwa ujumla. Unamwona mwalimu wako Fadlu akiwa na machaguo mengi ya wachezaji kipindi hiki, kwa sababu kuna fainali ilipigwa ya kimataifa moja, Simba ilionekana haifanyi sabu kabisa mpaka karibia na mwisho kabisa. Je, kwa maingizo haya hapa na performance ambazo umeziona leo katika hii siku ya Simba, siku ya mnyama, unadhani kwamba mwalimu Fadlu atakuwa na machaguo mengi ya sabu?
Sasa kwa kuangalia Simba ni kikosi ambacho kimekamilika. Mwaka jana tulikuwa tunasuka kikosi, ila mwaka huu tumekamilisha kikosi.
Ndio.
Sisi Simba kwa mwaka jana kufeli katika ile fainali kutokana na wachezaji walikopo nje, kiwango chao na kuja kuangalia kabisa, ukimtoa Teba utamuingiza nani? Unamuingiza Dense Mukwala ambaye pia ukiangalia katikati kiungo pale unamuona tu Chazi Awa, ukiingiza wengine pale nakuwa hawawezi kukidhi mahitaji ya kocha. Kocha ameamua kutoa chaguo zake, Simba imemtendea haki, imemletea chaguo zake, na mwaka huu nakwambia Simba hii si ya kuifunga Yanga. Simba hii ni ya kuchukua kombe. Huu ni ubaya ubwela part 2. Tunaposema Simba nguvu moja tunamaanisha hivyo kaka. Kaka, kikosi cha Simba huwezi kufananisha na kikosi chochote. Wenzetu wale wana kikosi chao kina thamani cha B100, lakini ukija kuangalia wanakaa katika kibanda cha kuku. Simba raundi hii hatuna mbambamba nyingi. Nachokisema hivi, Simba raundi yeyote atakayesogea mbele yetu sisi tunamla. Wenzetu wanatoa afadhali, wanaingiza pote mbali. Sisi safari hii inatoka chuma inaingia chuma. Niambie nyuma unaonaje ukuta wetu? Anatoka mtu anaingia mtu. Angalia katikati katika viungo vyetu, anatoka mtu anaingia mtu. Wafungaji sisi Simba ndio kawaida yetu bwana. Sisi Simba kawaida yetu mfungaji, sisi hatunaga mfungaji mmoja. Simba hata kama ukiwa umekota mpira wa Simba utafunga tu kivyo vyote vile. Simba nguvu moja kaka.
Naam, tumzungumzie Deruk, yule ambaye yuko pale nyuma beki ambaye ameingizwa hivi karibuni. Umeonaje performance yake huyu mzungu bana?
Usiseme Deruk, unavolisema jina lake livute Deruk.
Okay.
Huyo ni mchezaji wa kimataifa kaka. Ukizungumzia Deruk hakuna beki yoyote sasa hivi Tanzania utakayemweka sana Deruk. Yule mchezaji anakuhesabia hatua. Wewe njoo na spidi zako, kimbia kama ngili, ila Deruk lazima tu kwake uende wewe mpira ubaki, ubaki wewe mpira uende.
I say, yeah, huyu ndio ambaye shabiki wa Simba ambaye amezungumzia timu yake kwa hisia kubwa sana. Yeah, unaona ni kwa namna gani ambavyo maingizo mapya haya. Tumzungumzie Selemani Mwalimu pia, huyu ambaye mchezaji ametoka nje, kiwango chake umekionaje kwa dakika chache ambazo amefanikiwa kuzicheza?
Ukimzungumzia Selemani Mwalimu, hakuna striker yoyote saizi, yani striker Mtanzania ambaye anaweza kufikia rekodi ya Selemani Mwalimu.
Okay.
Unavyomzungumzia Selemani Mwalimu unazungumzia mchezaji wa kimataifa zaidi. Umeona kwanza mikimbio yake, pia unaangalia akipata mpira fitness yake ipoje. Ni mchezaji ambaye kiuhalisia na kiukweli kabisa Simba mwaka huu kusema ukweli hatuna kusema kwamba fulani atakuwa mfungaji bora na fulani atakuwa mfungaji bora. Hii Simba inanikumbusha mbali kaka.
Mpaka kina Hamza wanafunga.
Sio Hamza tu, usiposhangaa Pin-Pin Camara anaenda kufunga. Sio Hamza tu, hata Pin-Pin Camara anaweza kufunga.
Ana footwork ya kutosha.
Footwork ipo vizuri. Unajua ukimzungumzia Selemani Mwalimu kaka, unazungumzia mchezaji ambayo tunasema ni mchezaji mkubwa na level yake ni kubwa. Selemani amepata nafasi ya muda mchache kwa sababu leo kila mchezaji amepata nafasi ya kuonesha uwezo wake. Hata ukimwangalia Morris Abraham unamwona amekuja amecheza muda mchache, lakini unajua kabisa huyu mtu ana kitu. Ukimwangalia Selemani Mwalimu, huyu mtu ana kitu, atatusaidia vizuri sana katika Mzetu.
Tuzungumzie Kidogo Nabi Kamara, kijana huyu mpya ambaye ameingia pale nyuma.
Ukizungumzia huyo Nabi Kamara sasa, huyo ni kilaka. Huyo Nabi Kamara unavyomwona ni kilaka. Nabi Kamara leo ameifanya pale kati, Simba imekuwa iko vizuri, midfield zake zote zile zimecheza vizuri pale. Pia unamwona hata alivyokuja kuhamishiwa pembeni, Nabi Kamara amecheza vizuri. Unavyomweka Nabi Kamara anavyokuambia kiraka ni kwamba Nabi Kamara katika Simba hii ndo mchezaji ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa muda mrefu. Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza namba zote, anaweza akacheza kati, anaweza akaja kucheza kushoto. Pia atakuja kutusaidia kutokana na tumemwona katika game moja, ila tutaangalia katika game zingine ambazo zinafanyaje, zinafuata. Yeyote yule mpinzani yoyote wa Simba akae tayari kwa kupokea matokeo mabaya kutoka kwa Simba.
Na mshabiki wa Simba anakuelekeza kwamba Simba hawajajipanga tu kwa ajili ya kumfunga Yanga, bali kwa ajili ya kumfunga yeyote ambaye anakuja mbele yao. Hii ni taarifa mbaya kwa wale ambao wanakwenda kukutana na Simba, na huyu immediate ambaye anakutana naye ni Mr. Yanga ambaye taarifa hii ni kwa ajili yake. Unaitwa nani rafiki yangu hapa?
Bwana, mimi naitwa Daniel Njogolo maarufu kama shabiki wa Simba kindakindaki.
Shabiki kindakindaki wa Simba.
Naam.
Umeonaje tamasha hili la Simba?
Kiukweli tamasha limevutia, limekuwa la aina yake kulingana na ubunifu ambao uliweza kutumika na viongozi wa Simba na kikosi kiujumla. Kikosi cha Simba kimeonekana kinavutia. Mwalimu anajaribu kutafuta pattern ya wachezaji ambao anaweza akatumia katika msimu huu. Amejaribu karibuni kama vikosi viwili mfululizo, na tumeona kwamba baadhi ya wachezaji mmoja mmoja, kila mmoja ameonyesha kwa kitu kile ambacho alichokuwa nacho, watu tumeburudika. Naamini kwamba kuna makubwa zaidi kuliko hayo.
Mmefanikiwa kushinda 2-0. Ni wapi ambapo unadhani ubora wa kikosi chako uliweza kujionyesha katika mechi hii?
Ubora zaidi naona ulikuwepo katika safu ya midfield, ina maana kuanzia kwenye safu ya kiungo cha kukaba cha chini na kwenye holding midfield wakajaribu kutengeneza nafasi za kutosha, ndio maana tukaweza kupata magoli 2-0.
Ni wachezaji gani ambao ulisikia stori zao lakini kwa leo umeweza kuona kweli sifa ambazo walikuwa wakipewa ndizo ambazo wamezionyesha? Tunazungumzia wachezaji wapya na maingizo mapya katika klabu yako ya Simba.
Kuna wachezaji ambao wamenivutia kulingana na uchezaji wao. Kwa mfano kama yule bwana mdogo anaitwa Mligo anayecheza fullback wa Naam, Anthony Mligo anacheza fullback namba 3, amecheza vizuri sana kwa kuvutia na anaonekanika kabisa kwamba ni kijana mdogo.
Antony.
Umeona bwana, ni bado damu changa na ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi kuliko hata hayo, na amefanya kazi nzuri sana kwa hivi leo. Hata mimi pia amenivutia sana kwa kutosha.
Aise, hongereni sana wana Simba. Kuna mzungumzaji mwingine hapa?
Nipo kaka, nipo.
Mpo wa kutosha. Karibu mwingine.
Yes.
Nini kimekufurahisha katika tamasha hili ndugu yangu?
Aise, cha kwanza kimenifurahisha ubunifu uliofanywa na uongozi mzima wa klabu yetu ya Simba. Lakini kitu cha pili nimependa jinsi timu yetu inavyocheza. Kwa kifupi ni kwamba tulikuwa tukipata wakati mgumu kwa miaka kidogo ya nyuma, lakini tulivyokiona kikosi chetu msimu huu tunapata matumaini mapya kwa sababu timu yetu inacheza vile ambavyo tumezoea wana Simba, japo tumeiona tu kwa leo, lakini inaonekana ina kitu kikubwa ambacho tunaweza tukakipata.
Unaiona Simba inayoweza kuifunga Yanga sasa msimu unaokuja?
Naiona Simba ambayo inaweza kumfunga Yanga mechi zote tutakazokutana nao msimu huu, kwa sababu ubora tulionao ni mkubwa na tunaamini kulingana na kikosi chetu tulivyokiona, kwa sababu tulikuwa tukikisikia tu kimecheza mechi hatujaiona, lakini leo tumeiona timu yetu ilivyo bora. Unaona hata ule mbadilishano, mchezaji anayetoka na anayoingia anakuonyesha kitu ambacho tulikuwa tunatamani kwa miaka mingi, kwamba mwanzoni hata kocha alikuwa anapata tabu kwamba anayetoka, hata sisi mashabiki tulikuwa tunaona anaoanza unatamani acheze dakika 90 hata kama anaharibu, kwa sababu atakayoingia hana ubora ule ambao yule ameanza nao.
Kibu Denis amepewa usinga kwa ajili ya ukapteni. Je, unadhani ni chaguo sahihi kwa wanasimba kumpatia ukapteni bwana Kibu Denis mara baada ya kutoka kwa beki wao ambaye aliongoza ukapteni kwa muda mrefu?
Yes, mpaka sasa kwa Kibu Denis mimi naona hakuna ambacho kimekosewa, ni sahihi kwa sababu nidhamu yake toka anafika Simba tumemwona ni mchezaji mwenye nidhamu kubwa, anastahili kupewa ukapteni kwa wakati huu.
Neno moja kwa mashabiki wengine wa Simba wanaokusikiliza.
Bwana, mwaka huu ni mzuri kwetu.
Ubaya ubwela. Karibu mwenye jezi, karibu mwenye jezi au jezi bila maneno. Unaitwa nani bwana shabiki wa Simba?
Hapo Jacob Ernest.
Jacob Ernest. Unazungumziaje performance ya timu yako katika siku ya leo?
Mimi kiukweli sina mengi, ila kwa Simba naweza nisile kabisa, lakini nikajisikia nimeshiba kabisa. Sina maneno ya kuzungumza, la kwa Simba Wataendelea kuteseka wanayoteseka miaka yote mpaka ifike 50.
Kikosi kimenyoka.
Kimenyoka inavyotakiwa na hakuna lawama aina yoyote. Sasa tunamwachia mwalimu na uongozi wa Simba wafanye mambo mazuri kila mwaka.
Asante sana. Golikipa mpya ambaye ametoka JKT, kiwango chake unaona akimpokonya namba Pin-Pin Camara.
Yaani yule sio golikipa tu, ni zaidi ya Spider-Man. Kwa hiyo ndio maana anaitwa nani? Tanzania One. Yule ni muda na wakati utasema. Atafanya vizuri miaka yote, hata kama Pin-Pin Camara atakuwa na hitilafu, ataziba bila shaka aina yoyote, na mashabiki wanamwamini kwa asilimia zote 100.
Pin-Pin Camara ameonyesha kiwango, lakini alikuja akatolewa pia. Tumeona maingizo mapya kama Selemani Mwalimu. Huyu yeye pia unaweza kumzungumziaje?
Huyu anaitwa Selemani Mwalimu, ni mtu hatari na nusu. Yaani ni Gomez. Jina lake lingine hapo ni jina kubwa, kila mmoja analijua. Tarehe 16 sisi hatuna maneno mengi ya kuzungumza. Mwalimu atawafundisha na viboko vitakuwepo kama mwalimu anavyofundisha kwa mtu anayekosea.
Kijembe kwenu. Kijembe kwa wana Simba, kwa wana Yanga huko mliko, kwamba tarehe 16 jipangeni, jipangeni vizuri, jipangeni sawa sawa. Tuzungumzie wafungaji wawili wa magoli yaliyofungwa siku ya leo. Ameanzisha Abdulrazak Hamza, lakini pia akamalizia pale Dese Mukwala. Unaonaje mwendelezo wa ufungaji wao, na je, kuna matumaini ya msimu huu mpya?
Wanaendeleza walipoachia, kwa sababu kuangalia kama Dese Mukwala ni kawaida yake kufanya vile, sio jambo hoje naniliu jambo geni kwake, jambo linaloendelea kila siku. Baada ya mechi anafanya vizuri, asipofunga anatoa assist, anakuwa na mchango wa timu kila siku. Spare kwake ni kama sio nafasi yake ya kufunga sana, lakini akipata nafasi anafanya vizuri. Kwa hiyo ile ni timu, ndio maana ni timu, sio timu ya mtu mmoja, ni timu ya kila mmoja. Atakayefanya vizuri anafanya vizuri kila siku.
Aisee, asante sana. Simba hii tuliyoiona siku ya leo ni Simba ambayo imeonyesha ubora sana kama ambavyo mashabiki wameendelea kuizungumzia, wakipata ushindi wao wa bao 2-0, akianzisha Hamza, lakini Dese Mukwala akimalizia ushindi huo. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia video yangu mpaka wakati huu. Usisahau kusubscribe katika channel hii ili tuweze kuonana siku baada ya siku, mara baada ya unapoendelea kutufuatilia sisi wapenda michezo. Bye bye, tarehe 16.
Wanataka kichwa tarehe 16, tunawapa kichwa.
Tutawapa kichwa.
Tu.